Isabela, mimi nakuita unanitumbulia mimacho. Unanimudu siku hizi, si ndio? Hivi wewe, kwa nini bie kuita hutaki kwenda? Nakuuliza kwa nini akikuita mkutane hutaki? Unaniminyia mimi midomo, si ndio? Hivi wewe, unahisi zile pesa ulizokuwa unatumia kipindi uko chuo mimi nilikuwa natoa wapi? Na hali yangu hii unayoniona nayo mimi, zile pesa ulizokuwa unatumia kipindi uko chuo mimi nilitoa wapi? Umeng'ang'ana na muuza mahindi anakupa nini yule? Unapenda kunitia aibu we mtoto.
Wow.
Karibu.
Asante.
Umeniletea?
Kuletea zawadi. Hivyo msafiri salama?
Mimi niko poa.
Kuna rafiki yangu alifika pale kazini. Alipita na boda kule darajani, alisema kwamba sijui ulikuwa na ugomvi, sijui wewe na mkaka gani sijui.
Haikuwa shida kubwa. Ndio unaona hata hicho kikao hapo tulikuwa tunajadili kuhusu hilo. Ila hamna shida.
Kama upo salama mimi nashukuru.
Haya, asante.
Sasa ili haya mawili ya kwako. Ili la shangazi, ili la shemeji.
Haya, nashukuru.
Haya. Basi baadaye nitakupitia jioni kutoka kazini.
Poa.
Haya, baki salama. Shangazi, bye.
Mimi ananikera. Yaani mimi amenifika hapa. Nitamani hata nimtimue kabisa hapa kwangu asiwe anaonekana. Toa hapa.
Mapenzi hayalazimishwi, siwezi uza utu wangu kwa vitu ninavyoweza kuvitafuta. Umasikini wangu siwe fimbo ya kunichapia, kwani hakuna ijuae kesho yake, kwani hakuna ijuae kesho yake. Ni love behind madness, mapenzi ndani ya kichaa.
Ah, mjomba, afadhali nimekutana na wewe. Naona umetoka shamba.
Shikamoo kwanza.
Ah, mjomba. Ah, shikamoo za nini wakati mimi na wewe tunalingana bwana? Sema tunapeana tu ni maraba. Ujambo.
Sasa ujambo ya nini wakati tunalingana?
Ah, basi mjomba. Ah, mjomba, mimi unajua mimi kuna kitu mimi nataka nikuulize na nijue. Unajua ni sasa hivi mimi sikuelewi elewi, eh? Wewe na yule bwana yako bi yule, eh? Mmefikia wapi? Kwa sababu mimi nachokiona huko mbele ni kwamba wewe unakoelekea unaenda kulipiga teke bakuli la dhahabu, eh? Unaenda kumkosa yule bwana yule. Kwa sababu yule bwana yupo vizuri, eh? Yupo vizuri sana. Ana pesa yule jamaa. Umeshaona? Kwani mimi sitaki.
Tulia kwanza bwana. Alafu jua nakuheshimu sana wewe.
Mimi najua unaniheshimu wewe, lakini mimi nilikuwa tu nataka nijue na ndio maana nimekuuliza.
Hivi huyo bi unamjua? Wewe ndio wakwenda kuniuza kwa mtu ambaye umjui? Au kwa sababu ya hivyo viela mnaona labda mtu wa maana sana? Afu wewe jituzima kabisa wewe. Sikutegemea kama ungefanya mambo ya hivyo. Ila kwa sababu unalelewa, lazima uwe na akili za kitoto hivyo hivyo.
Jomba, hebu labda hukunielewa. Mimi kitu ambacho mimi nataka nikushauri wewe ni kwamba mimi nataka nikusaidie wewe uwe na yule jamaa kwa sababu nakuona mbali.
Unajua unaishi wapi? Wewe si unalelewa tu wewe.
Mimi sinaishi na shangazi yako.
Unalelewa tu. Yaani umekuwa kama ni litoto ambalo halina akili zote, linalelewa pale. Nikitaka kukuharibia na kuharibia vizuri sana. Nitakuharibia utakosa hata pa kulala. Endelea kuniambia wewe upumbavu wako. Jiangalie.
Ko nimepata na mimi nitaufikisha kama ulivyoleta, nitaufikisha japokuwa umeuleta kwa hasira. Mimi nitaufikisha, nitamwambia achana na yule demu yule. Na mimi yule siwezi kumtetea kwa sababu najua yule si hana hela yule. Usingekuwa na hela hata unaniliu uheshimiki. Na mimi sina hela ndio maana uniona mimi sitaki demu. Ila ningepata mshangazi kama wako yule ningefurahi.
Mimi nimeshakuelewa. Nimekusikia. Ila mimi maagizo yangu ni kwamba wewe nenda kamwambie Kinda. Sawa, achane na ule mwanamke kwa sababu yani anatubanabana sisi. Umeshaona, si hatupati nafasi ya kusema tutulie na yule mwanamke tuweze kufanya na mambo mengine. Umeshaona? Kwa pesa gani ambayo anayo ambayo anaweza kumiliki mwanamke mzuri kama yule? Kwa nenda kamwambie aachane naye. Sawa? Aachane naye basi na sisi tuweze kupata nafasi, kwa sababu tunashindwa kupata nafasi kwa sababu yupo naye muda wote. Umeshaona? Kwa hiyo mfikishie hiyo taarifa.
Nimekuelewa. Haya, ujumbe nitaufikisha. Alafu una dawa gani wewe? Maana wewe una mshangazi na mimi nataka nipate mshangazi. Nipe na mimi dawa.
Hayo mambo wewe achana nayo kwanza. Wewe kama unahitaji dawa mimi nitakupatia.
Kweli?
Kweli, wewe kwanza nenda kamfikishie hiyo taarifa, alafu mambo mengine utanipigia simu tutaongea.
Leo mwanangu inanisumbua, usione hivi hapa, usione nilivyo hivi, yani inanisumbua.
Usijali bwana, vitu vyako hivyo na wewe. Ununuage miwani mingine na hiyo miwani imeshaisha.
Hizi ninazo pia hizi mbili, nyingine ipo nyumbani, nyingine hii hapa.
Kamfikishie kwanza taarifa, usije ukasahau. Sawa, alafu mambo mengine utanipigia simu, tutaongea, tunaweza tukaonana hata baadaye hivi tutamaliza.
Na nilio, si unajua hapa kukaa hapa inabidi nipate hata kidogo ya usafiri niende mpaka naenda pale.
Wewe bwana wewe, hebu sikiliza. Hivi vitu vingine si unapiga piga machango, wewe unanyoka moja kwa moja. Wewe kama una shida na hela, una shida, mimi na shida na hela. Mimi naelewa, wazo unazunguka zunguka. Yale sikia sawa. Mimi sasa hivi hapa mimi sina hela, sina hata 100. Kwa hiyo niko vibaya. Labda kwa baadaye baadaye tukionana hivi naweza nikakukata hata buku buku mbili fresh.
Nikusachi.
Hamna na wewe. Wewe uniamini mimi?
Bad boy, mimi mpenda mishangazi na kulelewa. Sijui lini nitatafuta kwa jasho. Sijui itakuwaje siku tukiunganishwa wote na kuambiwa tulipe. Yani kama najiona nitakavyouponza mwili wangu.
Mguu unaoona hapo ulikuwa unaelekea kwako.
Ulikuwa unaelekea kwangu?
Mimi nilikuwa na shida na Isabela, kwa maana nimetoka hivi utakuwa hujamuona. Nimetoka nyumbani sijamuona.
Isabela. Isabela ametoka na bosi wangu. Bosi wangu Kinda yule pale wameelekea saluni.
Mchoma mahindi naye nani bosi?
Ndio bosi wangu yule. Lakini ni yule pale bwanake na nili yule bwanake Isabela yule pale. Bi yule pale sema nikimuona Isabela na Kinda nimpigie simu. Kwa hiyo nimempigia simu hapa, nataka kwenda kuchukua buku langu saluni huku nikaangalia ugomvi.
Basi naomba nisindikize hivi nyumbani mara moja nikachukue kitu kimoja hivi chapu afu zeni tunaenda. Maana huku kutakuwa na nanilia fulani hivi.
Hatuchelewi sana.
Kumekucha.
Kinda? We Kinda we?
Kinda. Kinda. Kwa hicho ndio kilichokuleta hapa saluni, si ndio?
Wewe unatakaje?
Kwa hiyo mnasindikizana saluni kienyeji yenyeji tu. Kama alikuwa na mapenzi ya dhati, basi angekuwa analipa hata hizo hela za huko chuoni. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama kukuescort kuja saluni, uliona mimi kukuleta saluni nashindwa?
Hivi baba una shida gani? Yaani uambiwe mara ngapi kwamba hutakwi?
Shida yangu ni wewe. Sawa?
Shida yako ni wewe lakini mimi sikutaki. Yaani kama pesa yako mimi hata mimi
Nisikilize. Nisikilize. Wakati shangazi yako anachukua pesa zangu, hakuniambia hizo habari. Akaniambia baba wewe hudumia, yule binti akirudi hapa ni wa kwako.
Kama shangazi mimi ndo nichukue hela yako lakini. Kama shangazi unashindwa kwenda kumdai hela shangazi.
Kitu kingine tumia tu akili. Hivyo unavyojiona wewe, unafanana hiki kimtu kilichokimbia. Wewe unafanana hiki kimtu kilichokimbia. Hata shilingi 100 mbovu hakina. Usilete ujinga wako. Yaani hapa msinichanganye.
Mwanaume mimi nakupeleka wapi hivyo ulivyo jamani? Yaani mbona unapenda kunichanganya lakini?
Utajua kwa kunipeleka.
Mimi nikupeleke wapi hivyo?
Alafu sasa sikiliza nikwambie.
Angalia ni tumbo hilo.
Subiri nisikilize. Tumbo hili ndo hizo pesa. Na swala kwa kunipeleka wewe ndo utajua. Yaani ingekuwa enzi zangu, wewe mimi ningekuroga.
Ndio. Umloge nani wewe?
Wewe unayemwambia nyoo nani?
Wewe.
Unayemwambia nyoo nani? Hivi unachukuliaje? Au unaona kwa sababu nakuchekea chekea tu? Boya wewe. Unanicheka mimi? Unanicheka mimi? Cheka sana kwa dharau. Yaani namba nyingine. Usifanyie ujinga ujinga wako. Utapaka sana hayo mafuta. Wewe jifanye chizi tu. Mimi mwenzako chizi zaidi yako.
Ujinga wako huko sio kwenye biashara yangu. Hivi unanichukuliaje mimi? Ha? Nitakupa sasa nipe mafuta huko.
Shangazi! Shangazi. Isabela kaa kichaa shangazi. Isabela kaa kichaa, kichaa twende.
Halo. Ah, mamtu, vipi? Kuna nini tena? Isabela amekuwa kichaa?
Ni love behind madness, mapenzi ndani ya kichaa, ninaishi bila furaha ndani ya ndoa isiyo yangu. Nililia bila kusikika, nikimwita